Na mtazamaji, na kwenye masuala ya elimu ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa mfumo wa elimu hautaathiriwa na mabadiliko katika siasa. Akiongea katika kaunti ya Murang'a alipozindua madarasa ya Junior Secondary katika shule za upili za Gituto, Gathinja na Kahuhia Girls katika kaunti ndogo ya Kahuro, Magoha alisema kuwa mfumo ulioko wa elimu uko thabiti na una msingi imara unaoweza kuhimili mabadiliko yoyote ya kisiasa.
Huku nchi hii ikiingia kwenye kipindi cha kampeni tayari kwa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, Wizara ya Elimu imewahakikishia Wakenya kwamba mfumo ulioko wa elimu hautaathiriwa na matokeo ya uchaguzi huo.
So the fact that there's going to be a transition in government does not matter. The fact that me and my team shall not be there does not really matter. The children are very well taken care of as per the Constitution.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa mipango ya elimu inanuia kukamilishwa jinsi ilivyopangiwa.
I think it is now true that all the books have been delivered to all schools in preparation for grade 6 in May. In terms of the teachers, the teachers were trained early in December. In terms of the assessments that shall be done for them, the assessments are ready.
Wakati huo huo, alisema kuwa wizara hiyo imeziba mianya ya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Kwingineko, serikali imehimizwa kuhakikishia usalama wa wanafunzi kwenye maeneo yanayokumbwa na mizozo katika kaunti ya Laikipia wanapofanya mitihani yao ya kitaifa kuanzia wiki ijayo.
Tunaelekea mambo ya exam ya watoto wetu. Tunataka serikali iweze kulinda watoto wetu area Olmoran, Lonyek, Magadi, kwa sababu huko ndio hakuna usalama. Tunataka serikali itie nguvu kwa upande huo.
Na hazina ya ustawi wa maeneo bunge imehamisha mojawapo ya taasisi kubwa zaidi za elimu kutoka kwenye uwanja wa shirika la huduma ya vijana kwa taifa mjini Naivasha. Shule ya msingi ya NYS ambayo kwa miaka mingi imekuwa chuo cha mafunzo itahamishwa eneo jingine kufuatia wasiwasi kuhusu usalama ulioibuliwa na wazazi na wasimamizi wa taasisi hiyo.
Kila kitu ambayo inatakikana kwa shule tutakuja naye, ile haiko tutanunua. Tuko prepared kuhamisha kila kitu, tuachie NYS mambo yao watumie pale.
Sababu area ni kidogo, kumekuwa na shida ya vyoo, sewage. Sisi tuko chini, shule iko pande ya chini.
Timothy Kipnusu, Darubini.